Sasa Junet akisema hiyo iko makosa gani? Ni mzuri aseme kwa sababu kuna matajiri wachache hawaelewi. Kuna a few people akina Kanini Koru, mnakajua? Hawa hawaelewi. So the people Junet was talking to is not us. As we already know Raila Odinga and what he plans for us. But there are few people who do not know. Ile kitu mimi imenitatiza siyo matamshi ya Junet, ni reaction ya Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe ni waziri amekaa pale, ni mtu kutoka Nyeri. Anaambiwa nyinyi Mutahi Kagwe mtakuwa wageni, anapiga makofi. Hiyo ndio kitu mimi in the whole scenario that is what shocked me. Kuamuka kuliko amwambie Junet, wewe hapana ongea namna hiyo, anasema sisi wote tuko nyuma ya ba na huyu baba Junet amemwambia akichukua nyinyi muko nje ya serikali. Sasa kama watu wamesema nyinyi watu ya mlima mtakuwa nje ya serikali, kuchukua kalamu upigie hiyo mtu tiki, sitakuwa hiyo ni ujinga? Ati ni nini? Wazimu. Yeah, kwa hivyo hatuna wasiwasi. What has shocked us ni hiyo maneno ya Mutahi Kagwe kupiga makofi akisomewa na Junet kama mtoto. Huyu ni waziri wa serikali, anapewa msomo na kijana ati ya kwamba nyinyi tukichukua serikali mtakuwa wageni, na anapiga makofi. Hiyo ndio imeshangaza sisi.
Na Junet ni mtu mungwana, na mimi napongeza Junet na wale wote ambao mnaongea mabaya ya Junet, tafadhali, kama rafiki yake nimesema ikome, because Junet is the only honest person in that fraternity. Hiyo ingine iko ile side. He is so honest to the Kenyan people that whatever they talk in secret, yeye haibaki hapo, anaileta hapa tuisikie. Na Junet kwa sababu ni rafiki yangu, hata ile alibakisha najua atanieleza. Ati na muache kuingilia watu ya Nyanza. Alisema serikali ya marafiki ya huyo mtu yake. Watu wa Nyanza ni wangwana. Alimaanisha Tinga na hao watu wengine hapo. Na I don't know why you are surprised. I see even wenye anatafuta kiti, when he comes to Mount Kenya region, hakuji na watu ya Mount Kenya region, anakuja anaalikwa na Wanga, anakuja anaalikwa na Junet mwenyewe. So mnaingilia Tinga kwa nini na mumeona already?
Wengine wanatuambia serikali ambayo itakuja ni ya Nyanza. Hapana, tunataka serikali ya Wakenya wote, ya Waislamu kwa Wakristo, kwa wananchi wa kabila zote, ili Kenya iende mbele. Harambee!
Na nataka niwaambie Junet hakukosea kwa uchache ule ambao yule mzee wa kitendawili sisi tulisimama na yeye na tukampigia to the man kule Coast. Kile kitu alichofanya alituonesha vile alivyo. Badala ya kuwachukua wale watu ambao wako kule Kilifi na Coast awaweke ama awapatie nomination, alitufungashia watu kutoka kule tunakoambiwa serikali itakuwa ya huko, na wakaletwa katika bunge ama county assembly ya Kilifi, na si watu wa Nyanza wenye alileta tu, ni watu relatives wake na ni watu family members kuja kufanya legislation ya watu wa Kilifi kutoka kule tulikoambiwa na Junet. Sasa that's Raila Odinga ama mzee wa kitendawili for you. Sasa kama tutakuwa sisi hatutasikia chenye Junet ametuambia, sisi watu wa Kilifi na hasa sisi watu wa Kilifi County tunataka kuambia, mimi Aisha na wale wengine, sisi tuna ushuhuda. Watu wa mlima, watu wa Kenya, tunawaambia tunataka kiongozi na tunamwombea naibu wa rais kwa sababu yeye ni Mkenya halisi, mzalendo halisi ambaye ako tayari kuleta taifa zima pamoja. Na hata hiyo Nyanza inayozungumzwa itakuwa ndani ya serikali ya UDA.